Mambo vipi Tanzania, karibu tena kwenye stori za Bongo Shaz TV, mahali ambapo ni pekee tunakupatia zile stori zote ambazo zinakuwa zimetufikia kwa wakati kutoka sehemu mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Asante sana kwa kuwa unaendelea kuwa karibu na sisi na unatupa nguvu, maana bila nyinyi hatutoweza tena kuwa watu wa kuweza kusogeza hizi hapa story kama sio wewe hapo ambaye umesubscribe. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutazama chaneli hii, basi ni kushauri uweze kusubscribe na ubonyeze alama ya kengele. Hii itakusaidia wewe kupata taarifa za video zetu pindi ambapo tutakuwa tunaziweka kwenye chaneli yetu. Huwa ipo hivi, kwa kawaida napokutana na story huwa sibaki nayo, naona ni vyema zaidi niweze kuwafikishia wadau wangu ambao mnanifanya niendelee kuwaletea story kama hizi kupitia chaneli yenu hii pendwa ya Bongo Shaz TV. Kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram leo, msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka katika kiwanda ama tuseme rebo ya Konde Gang Music, tunamzungumzia Ibraah. So Ibraah amefanya nini? Ibraah kwa siku ya leo ameweza kuweka wazi sura ya mwanae. So kupitia picha hiyo aliyoiweka, lakini pia aliweza kudondosha caption moja ndefu sana akielezea kuhusiana na situation nzima ya mtoto huyo, kutokana na yale ambayo yalikuwa yakizungumzwa kwamba Ibraah ametelekeza damu yake. Bana, mimi nitanukuu kile alichokiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliandika hivi: Naam, ujio wa malaika huyu aliyetukuka duniani, licha ya Mungu kutimiza sifa yake kubwa ya uumbaji, pia tunaziona neema pamoja na fadhili zake kupitia tabasamu lililowekwa katika uso wa malaika huyu, ambaye kila mwenye akili timamu angetamani kusikia sauti yake ikiita baba au pengine ikiita mama. Hey, bana, hayo ni maneno yake. Afu akaweka mshangao hivi. Akaendelea kwa kusema hivi: taarifa zimenifikia kwa sababu mama mzazi au muhusika mkuu amenihusisha na amesema yawezekana mimi ndiyo mwenye bahati hii ya mtende, na nimeona ni posti hapa ili kuondoa ile dhana na maneno yanayoendelea mitandaoni au ile hofu ya kwamba pengine naweza kuwa mjinga hadi ikafikia kuterekeza damu yangu. Ha, kitu ambacho hakiwezekani na hakitokuja wezekana. Ni wazi kwamba mama mtoto alikuwa rafiki yangu siku za nyuma, hilo halina siri, na ndio maana sikustushwa sana na hizi taarifa. Kama binadamu wa kawaida, nitafuata taratibu zote kushirikiana na uongozi wangu pamoja na familia yangu kujihakikishia kwamba hii ni kweli damu ya Mtwara. Ili taratibu zingine ziendelee, itakuwa faraja kubwa kwangu pale vipimo vitakavyosema yes, huyu ni Chinga, maana nitakuwa nimeshapata mwenzangu wa kushirikiana naye katika safari hii ya kitendawili cha dunia. Ni waahidi tu, hata kama ikitokea bahati mbaya vipimo vikatoa majibu tofauti na tunayotarajia, basi nitakuwa rafiki bora wa malaika mtukufu ili na yeye aonje utamu wa dunia bila masengenyo au kubaguliwa, kwani yeye hahusiki na hajui chochote zaidi ya kuzaliwa, na anategemea sisi sote tumfanye mwenye furaha. The King of New School Chinga. Bana, hivyo ndivyo alivyoweza kudondosha caption kupitia posti yake aliyoiposti ya picha ya mtoto akiwa anaelezea kulingana na yale ambayo yanazagaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba huenda akaterekeza damu Damu yake bana. Nikuambie tu au nikuombe uweze kudondosha maoni yako kupitia uwanja wa maoni hapo chini ya video hii, afu kisha uniambie ni kitu gani ambacho unafikiria kuhusiana na hiki alichokizungumza Chinga damu ya Mtwara, namzungumzia Ibraah kutoka pale Konde Gang Music Worldwide, Konde Gang Music Worldwide. Bana, dondosha maoni yako alafu mimi nitapita nayo kama kawiz langu. Jina wananiita George Faro. I'm out.